Yes, ni kama kawaida katika mwendelezo wetu wa masomo kupitia YouTube yetu hii. Ni kama mara yako ya kwanza, basi ningeweza kuomba subscribe, like, comment na kushare. Lakini nenda kule Facebook nitafute Dr. Kapilima Maarifa Yangu ambaye Chewagi dawa za asili, wakati Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abo wa Mchawi 88, wakati kule TikTok Kapilima Spritual au Kapilima the Great. Na Gongo la Mboto mwisho Dar es Salaam Tanzania ndiko tunakopatikana. Karibu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Hapa nataka nizungumzie tunayoyaona haya ni makoko ya embe, mango seed. Mango seed au kokwa la embe lina kazi kubwa sana. Tunachokitumia hapo ni kile cha ndani ambacho ni kilaini laini hivi. Ukishatoa kama hivyo, unasaga unapata unga wake. Ule unga sasa ndio dawa yenyewe. Hiyo inatumika kwenye dawa nyingi sana. Kwanza inatibu pressure, magonjwa ya moyo, lakini pia ukiweka katika mafuta unga wake inaondoa mba kichwani na inafanya nywele ziwe nzuri na nywele zisikatike. Lakini pia kwa ngozi iliyokuwa nzuri, hiyo inatibu koko la embe. Lakini kubwa kabisa ambalo leo nataka nifundishe ni jinsi gani utatumia katika kubana uke kuwa bikra. Bikra kurudi, yani koko la embe ni uchawi wa bibi kurudisha bikra. Bikra inarudi na inakuwa kama ya mtoto, kama vile umezaliwa, yani inakuwa ndindinda. Na matumizi yake unakuwa unakunywa na kunawa kwa maji ya uvuguvugu sehemu za siri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi bikra inakwenda kurudi na inakuwa salama kabisa. Hili koko la embe nimeshawahi kuwafanyia watu wengi na nimetuma hadi nje ya nchi hii dawa, na kwa sasa hivi nimeitengeneza nyingi sana. Inapatikana dukani kwetu, inapatikana dukani kwetu, inapatikana ofisini kwetu, lakini pia kuna mafuta yake special kabisa kwa wale wavivu, yani unaweza kutumia dakika hiyo hiyo na ikaenda kukupa majibu muda huo huo. Kwa hiyo haya koko la embe matumizi yake ni hivyo, unalitengeneza kwa ajili ya kubana uke kuwa kama wa mtoto mdogo. Hayo ndiyo matumizi ya kokwa la embe. Kwa hiyo popote ulipo, chukua hili kokwa la embe, nenda katengeneze, fanyia kazi hiyo. Lakini kwa wale watu wa kisukari, kokwa la embe pia linasaidia sana, lakini blood pressure, kokwa la embe linasaidia sana. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, ni mtafiti wa tiba za asili, lakini pia ni mtengenezaji wa dawa za asili, lakini pia ni mtibuji au daktari ambaye anatibu kwa kutumia miti ya asili. Na maradhi tunayotibu ni mengi sana, mfano wale ambao wanasumbuliwa na kisukari, kisukari cha aina yoyote kile tunatibu, lakini matatizo ya vidonda vya tumbo, ulcers, matatizo ya saratani ya utumbo, matatizo ya utumbo sisi tunatibu, lakini mtoto wa jicho tunatibu, matatizo ya nguvu za kiume, tezi dume, matatizo ya mifupa, tibia mifupa, tibia mapafu, matatizo ya mapafu, yote sisi tunayatibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa wewe ambaye unasumbuka na sikoseli, mtoto wako, ndugu yako anasumbuka sikoseli ya mifupa, sikoseli ya kupungukiwa damu mara kwa mara, hiyo yote sisi tunafanyaje? Tunaitibu na uhakika hupo huo. Namba zangu ziko hapo, basi nicheki, nitakusaidia.